Taarifa kubwa ambayo tunaanza nayo leo kwenye Bongo Trending ni kuhusiana na star wa muziki Official Nandy ambaye ameonekana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akimpa pesa ya mtaji mtoto ambaye alikuwa anauza mayai. So na Nandy alimkuta mtoto huyo akiwa amepumzika kwenye kituo cha mafuta na Nandy ikabidi aulize kwa wale wauzaji wa mafuta kwenye moja ya sheli iliyopo hapa mjini kwamba yule mtoto ambaye amelala pale vipi, na Nandy hakusita kumuita yule kijana licha ya kuonekana akiwa anaona aibu, lakini Nandy alimwambia asogee karibu na kumuuliza kwamba ile biashara ya mayai ambayo anaifanya ni ya nani. Akasema bwana, hii ni biashara ya bosi na yeye ameniambia niuze mayai na ananilipa kwa mwezi 50,000. Lakini wao kwa mujibu wa huyo kijana ambaye alikuwepo pale alimwambia Nandy kwamba wanaishi katika eneo ambalo ama katika chumba ambacho sio kizuri sana, lakini wanaishi wawili. Kwa hiyo yeye anaishi pale kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Sasa Nandy alichokifanya ni kumuuliza maswali mawili matatu, ikiwemo kumwezesha huyo kijana na kumpa na kiasi cha 100,000, jambo ambalo alimwahidi ya kwamba na ataenda kufanyia biashara, na Nandy akamwambia utumie hiyo pesa vizuri, uhakikishe kwamba biashara yako inakuwezesha wewe kufanya vizuri zaidi ama kujiendeleza kwa hapo ulipo. Sasa kama ulipitwa, hii hapa ni sehemu tu ya mazungumzo na kati ya Nandy na huyo kijana ambaye alikutana naye siku ya kwenye hilo eneo la Sheli.
Unataka kulala na usipate mtaji wako ukauza mayai yako ili upate hela uende ukatafute pa kukaa.
Eh, tena ukipata mtaji, yani akikupa mfano bosi mtaji.
Kwa sababu nikikupa hela uende ukalale, afu unasubiria uende na mayai tena hivyo hivyo uuze upewe 50,000 kila mwezi.
Ehe,
Unajua mwezi una siku 30, unatembea siku 30 alafu 50,000 mwishoni unachukua. Kwa nini usipate mtaji wako wewe uende akakuuzia mayai yako wewe ya mtaji, umwambie umepata mtaji wako ufanye maisha yako.
inawezekana.
Mtaji ningeupata ilikuwa sawa. Naweza nikavumilia hata miezi 2, nikatafuta chumba nikapanga.
Ukiwa umefanya kazi, si ndio? Haya, nimekupa laki hapa.
Ah, dada asante sana.
Hapo unafanya nini? Unapata mtaji wako wa mayai, unajipanga, uende ukatafute maisha yako.
Yes, sasa hicho ndo Nandy ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram pale. Hata ukipita kwa wewe ambaye una access ya kupitia hapo unaweza ukaona hiyo video na mambo ambavyo yamepostiwa kwa upande huo, lakini kitu ambacho kimeonekana kuwashangaza watu wengi pia kuhusiana na wimbo huu hapa wa Nandy mpya unaokwenda kwa jina la Asante ni kwamba mwanamuziki Nandy ameweka wazi kuwa wimbo wake Asante umeandikwa na mwimbaji wa Injili wa nyimbo za Injili. Hapa namzungumzia Obby Alpha. Nandy ameweka wazi hilo kupitia ujumbe aliouacha kwenye posti ya Obby Alpha ambapo alimshukuru kwa kumwandikia wimbo huo unaofanya vizuri kwa sasa. Nandy aliandika kwamba asante sana kwa hit song, inabariki watu wengi sana. Alafu akaendelea kuandika more to come, sisi natamani uwe unatoa gospel tu kwa kweli, kwa maana ya Obby Alpha akammention Nandy pale kwa kumjibu hivyo ambavyo nimesoma. Kwa maana kama ulikuwa hujui, kwa maana ya wimbo huu ambao Nandy anatamba nao kwa sasa ameuandika Obby Alpha, moja ya waimbaji wazuri sana wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania.